Nimekishika chungu hiki juu ya kaburi lako Nikita, nimekuja kuomba uniachilie maisha yangu Nikita. Chungu hiki kivunjika, na wewe Nikita, naomba utoweke katika maisha yangu.
Nimempiga sasa huyo demu wako. Sasa unaamua nini?
Kwa hiyo una sifa, unajisifia si ndio? Kwa nini umempiga demu wangu?
Hivi Beni, kila siku nipo karibu yako. Hivi unanichukuliaje? Unanionaje?
Nakuchukuliaje vipi? Wewe mtu wangu wa karibu, msela wangu. Sandra, umenipiga? Umenipiga kwa ajili ya wivu si ndio?
Ndio nimekupiga. Ndio nina wivu. Kwa taarifa yako, mimi na wewe sio marafiki wala sio masela. Na huyo demu wako Lukia Mideko kwenye birthday yake nitakuja kukichafua. Beni, inaniuma. Inaniuma sana. Sasa utanijua kwa ajili gani hapa mtaani wananiita Sandra? Sandra mahaba. Mahaba niue. Mahaba niteketeze. Beni, mimi na wewe tutazikwa kaburi moja.
Sandra, Sandra. Ah, kumbe Sandra siku zote yupo na mimi, kumbe ananipenda. Kwa nini hajaniambia sasa?
Karibu shoga yangu Swaumu, Swaumu cha umbea.
Asante, nimekaribia.
Ehe, vipi Kaifa? Mbona nilikuwa sikuoni hapa mtaani?
Mwenzangu we, nilisafiri, nilikuwa kijijini, mamangu alikuwa naumwa.
Pole shoga yangu. Aya, tatizo nini?
Shoga yangu, hakuna tatizo lolote, ni utu uzima tu unamsumbua. Mara mgongo, mara pressure, mara ganzi, si unajua tena utu uzima.
Ndio maana nilikuwa sikuoni. Kwa taharuki iliyotokea hapa mtaani, wewe Swaumu cha umbea, lazima ningekuona hapa kwa Bivumi.
Yaani hapa shoga yangu, nina jambo liko hapa linanikeleketa. Hebu niambie, huyo jini Nikita anakaa chumba kipi?
Swaumu cha umbea. Hapa nyumbani kwa Bivumi hatujampangisha jini. Isipokuwa tumempangisha kijana mmoja hivi msukuma mikokoteni, anaitwa Nixon.
Huyo msukuma mikokoteni, mke wake si ndo jini Nikita? Kwa hiyo wamepanga pamoja.
Kweli kwamba huyo Nixon ni mume wa jini Nikita. Lakini humu ndani kwetu tumempangisha Nixon, huyo jini Nikita sijawahi kumuona hata siku moja shoga yangu.
Basi sawa, haina shida, naomba nikijue chumba cha huyo msukuma mikokoteni.
Amepanga huko chumba cha uani, mkono wa kushoto tu ukiingia.
Asante sana kwa taarifa rafiki yangu Husna. So mcha umbea nimeipokea.
Wewe tena Swaumu cha umbea. Hehe! Alo ya jini Nikita.
Makata makatani.
Suleiman bin Daudi.
Hebu pandisha majini kidogo. Alo.
Shoga yangu Kimideko, mbona leo umepoa poa? Unajua sijakuzoea kwa hivyo.
Shoga yangu mimi nimepigwa. Sasa unacheka nini?
Nacheka hiyo kupigwa, unapigwaje pigwaje? Akati unajua sisi timu hatushindwi. Unajua unatuangusha.
Ndio nimepigwa sasa shoga yenu na huyo Sandra.
Ah, nayo unatuangusha, umezidi upole. Aya, huyo Sandra akakupiga kwa sababu gani?
Eti amesema anatembea na bwana yake.
Bwana yake? Bwana yake gani?
Asa mimi na bwana mwingine zaidi ya Benson muuza store ya mkaa.
Asilete wazimu huyo Sandra. Kwani Beni bwana yake? Benson si msela wake tu.
Msela wake? Na wakati mwenzao anatamba huko mtaani kwamba atajakinukisha kwenye birthday yangu.
We, aje kukinukisha, atatujua sisi ndo timu hatushindwi. Kwanza huyo Benson yuko upande gani?
Benson yuko upande wangu na sina hata wasiwasi sababu najua ananipenda mimi.
Kama yuko upande wako usiwe na wasiwasi shoga yangu. Aje sasa ingie choo cha kike. Yesi mwanamke aje akutane na sisi timu hatushindwi.